Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Bwana yule jamaa mtangazaji yule mwingine mimi simuelewi. Mimi bora nitangaze mwenyewe. Mwenyewe ndo naenda vizuri bwana, yule jamaa eleweki. Sasa bwana, leo tunaenda mpaka Urusi. Kule Urusi tunaambiwa kwamba Urusi kama Urusi inaajiri wanaume 1,000 kwa siku kwa ajili ya vita. Kuna ajira kule, yani kazi njenje. Si masihara na kuambia ukweli. Kila siku watu 1,000 wanaajiriwa nchini Urusi kwenda kupigana nchini Ukraine. Kama unataka kufa na uwe nenda ukapate hiyo ajira. Unaambiwa ni takribani watu 200,000. Watu hao 200,000 wametia saini mikataba na Wizara ya Ulinzi ya Moscow mwaka huu peke yake. Ni mwaka huu peke yake watu 200,000. Hawa watu 200,000 si kwamba ni Warusi tu. Hawa watu 200,000 si kwamba ni watu kutoka Belarusi tu. Hawa watu 200,000 wanatoka sehemu mbalimbali duniani. Ndio maana Bwana Mizozo kama Bwana Mizozo amewahi kusema hapa kwamba Ukraine itapigwa na watu wasiojulikana. Ulikuwa ni mwezi wa pili au wa kwanza nilisema Ukraine inapigwa na watu wasiojulikana, na sasa ni Urusi wenyewe wanaweka hii habari wazi wazi, wanasema kwamba wanaajiri watu kwenda kupigana kule nchini Ukraine. Taarifa hii inathibitisha kile kinachoendelea, kile kinachotokea, kile ambacho watu wamekuwa wakikipata kila siku katika vyombo vya habari. Si unakumbuka? Kuna Mtanzania mmoja amewahi kuuawa vitani nchini Ukraine. Alikuwa ameenda Urusi kwa ajili ya masomo. Si unakumbuka? Kuna Malawi mwingine pia aliuawa kule. Taarifa zikatoka, watu wakabaki wana kumbe kuna watu wanapigana kule vitani toka barani Afrika. Si unakumbuka kinachoendelea mitandaoni sasa hivi? Wahindi wanne wameuawa kule Ukraine wakipigana kwa upande wa Urusi, wakisaidia Urusi. Wale Wahindi walienda Urusi kutafuta kazi, wakaajiriwa kwenda kupigana, yakawakuta huko huko. Hiyo ni mifano michache tu, mifano ipo mingi sana, ile ambayo tunaijua inapotangazwa na mingine ambayo inapita kimya kimya bila kuwekwa wazi. Mwana mizozo, ajira hiyo twende zetu Urusi, au unaonaje? Basi tukiendelea na habari yetu, takribani watu 200,000 wamejiandikisha katika jeshi la Urusi mnamo mwaka 2024. Hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Moscow. Kiwango cha wastani cha kuajiri ni takribani watu 1,000 kwa siku, wizara hiyo iliandika kwenye Telegram siku ya Alhamisi. Twende zetu Urusi, yakakukute huko huko, yakikukuta ufe kimya kimya. Urusi imefanya kampeni kubwa ya kusajili wanajeshi tangu ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Operesheni hiyo ilianza Februari 2022, lakini vita yenyewe ilianza mwaka 2014. Si unakumbuka? Tumeshapeana vizuri taarifa hiyo. Si unakumbuka? Taarifa hiyo nimeitoa, nikaifafanua, nikaielezea. Kama haujaelewa vizuri, hebu andika hapa nijue kwamba hujaelewa, ili nirudi kufafanua vizuri, uelewe vizuri kwamba vita nchini Ukraine ilianza mwaka 2014, sio mwaka 2022. Mwezi uliopita Rais Vladimir Putin, mwamba huyo wa Urusi, alisema karibia wanajeshi 700,000 wametumwa katika eneo la vita. Wanajeshi 700,000 wa Urusi wametumwa katika eneo la mstari wa mbele la vita. Katika miezi ya hivi karibuni, kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky na vyombo vya habari vya Magharibi vimedai kuwa Urusi inapanga wimbi la pili la uhamasishaji. Kumbuka kwamba wimbi la kwanza la uhamasishaji lilifanyika mnamo Septemba 2022. Katika kipindi hicho, Moscow ilitangaza mipango ya kuwaita wanajeshi 300,000 zaidi. Ni St. Petersburg. Si mbali sana, ni mwezi uliopita tu. Akizungumza katika hafla moja huko St. Petersburg mwezi uliopita, Vladimir Putin alisisitiza kuwa hakuna haja ya uhamasishaji mpya zaidi ya rasimu ya kawaida. Rasimu ndo hiyo hapo sasa. Ajira ziko njenje. Unatafuta kazi, unahangaika, unasema kwamba hauna kazi, wakati kazi ya kwenda kupigwa marisasi, kazi ya kwenda kupigwa makombora, kazi ya kwenda kuchomwa visu iko njenje kule Ukraine. Unasubiri nini sasa? Nenda ukafe kimya kimya. Ukifa kimya kimya, waambie familia yako nao walie kimya kimya. Taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba jeshi la Ukraine wakati huo huo limekuwa likijitahidi kujaza safu zake baada ya mapigano ya 2023 yaliyoshindwa na makali huko Donbas. Si unakumbuka? Mwaka 2023 Ukraine ilikusanya mavifaa, ikapewa mavifaru ya ajabu ajabu, mara Challengers, mara Abrams, mara Leopards, ikapewa magari hatari sana ya kijeshi, mara Bradley, mara Twendrey na magari mengine na silaha hatari sana za kivita, mara HIMARS, mifumo hiyo, bunduki za ajabu zinazojiendesha. Walikuwa wanajipanga kwamba wanaenda kuipiga Urusi na kuhakikisha kwamba Urusi inatoka katika ardhi iliyoichukua toka mikononi mwa Ukraine. Kilichowakuta ni historia. Nadhani unakumbuka vizuri jambo hilo. Kichapo cha mbwa mwitu. Ni kichapo hicho kilipotokea ndicho kilichoipa Urusi ulaji duniani. Kwani hujui? Sasa hivi Urusi inaimbwa kila kona duniani. Kwani hujui? Hakuna nchi duniani ambayo haitaki kuwa karibu na Urusi sasa hivi. Kwani hujui? Juzi tu. Mtanzania mmoja alikuwa kule nchini Urusi akiongea na rais wa Urusi Vladimir Putin. Habari zake zimesambaa sana mitandaoni. Wengine wanasema anaongea kwa kujiamini, wengine wanasema angalia anavyoangalia na uso kwa uso na Putin. Ile video ilirekodiwa maksudi ili isambae dunia nzima waone kwamba kumbe na Watanzania wameshafika mpaka Urusi wanaongea na Putin. Si unakumbuka? Waziri mkuu wa India alitembelea Urusi juzi juzi. Ni ziara ya kihistoria. Yaliyoongelewa kule yamebaki kule kule. Sisi tunabaki tukijua kabisa kwamba India inatafuta ukaribu sana na Urusi, inataka kuwa karibu zaidi na Urusi na China, na ndicho kinachofanyika. Yule waziri mkuu wa India Modi hana kipara kama Putin, lakini ana kipara kidogo yule. Ana jambo lake na Putin. Kwani hukuona au hukusikia? Na hilo mpaka ukumbushwe. Haya, tumemaliza la waziri mkuu wa India.
Kuna jamaa alitoka kule Hungary. Yule ni kiongozi mkubwa sana kule Hungary. Yule ndiye rais wa sasa katika Umoja wa Ulaya. Na Hungary ikiwa kama mwanachama wa NATO, alifunga safari. Akaenda mpaka Urusi, akakutana na Putin, wakaongea, wakayajenga. Ni mifano michache sana hiyo. Sitaki kwenda mpaka Korea Kaskazini. Yaliyotokea Korea Kaskazini unayakumbuka, Kiduku na Kipara walipokutana wakayajenga. Unajua kiduku kikikutana kipara, mimi sijui nini kinachotokea. Wewe jenga picha kiduku alafu kipara. Baraa tupu hilo. Ethiopia ameshajiunga na BRICS. Misri na nchi nyingine nyingi za Kiafrika zinataka kwenda kujiunga na BRICS kutokana na taarifa iliyotoka leo hii. Taarifa hii nimeitoa hapa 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 kwenye mizozo. Unataka kuniambia kwamba Urusi imetengwa kama wanavyosema? Hapana. Ukraini inapigwa na watu wasiojulikana. Huo ndio ukweli. Si Warusi peke yake. Wala Warusi hawashirikiani na Wabelarusi tu. Yaani ukija kuchunguza kule utakuta Wairani wapo, kule utakuta wa Korea Kaskazini wapo, kule kule utakuta mpaka wa China wapo, mpaka Wabongo wapo. Dunia nzima iko nchini Ukraine. Si kwa kulazimishwa, ni kwa kupewa ajira ili wakatandikwe marisasi wafe. Ndio. Na we nenda, alafu ukifa ufe kimya kimya. Ni kwa sababu ya kichapo hicho, ni kwa sababu ya kipigo hicho, ndiyo maana Kiev ilipunguza umri wa kuandikishwa jeshini kutoka miaka 27 hadi miaka 25. Ilitoa mamlaka zaidi kwa maafisa wa uandikishaji na kuongeza adhabu kwa wanaokwepa. Maafisa wa Ukraine pia wamelalamika kwamba kucheleweshwa kwa uwasilishwaji wa silaha za Magharibi kumesababisha hasara zaidi katika nchi hiyo. Kulingana na rais wa Urusi Vladimir Putin, vikosi vya Urusi vimekomboa makazi 47 na zaidi ya kilomita za mraba 880 za ardhi tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Yaani mwaka huu tu, yaani tunaongelea tangu mwezi Januari mwaka huu mpaka leo hii. Na hatua kwa hatua wa Ukraini wanasukumwa nyuma taratibu, wanarudi nyuma taratibu, wanakwepa kutoka Donbas. Tunaongelea Donbas ambayo habari zake niliziripoti jana hapa kwa kina. Tukienda maeneo mengine, kinachowakuta wa Ukraini wanakijua wao wenyewe na mabwana zao wa Magharibi. Wengine wameanza kutandikana risasi wao kwa wao kule kutokana na viwewe. Kwani hujui? Taarifa hiyo surisikia jamaa kaponea chupuchupu, alafu wanaandika eti alivyokwepa risasi. Mimi naishia hapa.